Kufuatia matokeo ya uchunguzi uliofanywa na kamati ya mitihani ya mkoa wa Pwani pamoja na wataalamu wa maandishi, Baraza la Mitihani limefanya marekebisho ya namba za mitihani za watahiniwa husika ili kila mtahiniwa aweze kutunukiwa matokeo yake halali. Kwamba hata kama namba ilikuwa imebadilishwa, lakini kwa sababu tunazo tukaangalia vile vile miandiko na tumetumia jeshi la polisi, kwa mfano Ipsum namba yako walivyobadilisha, lakini mwandiko wako mbaki vile vile, na wewe ulichosema ni kweli na kimethibitishwa kwamba ni kweli ulibadilishiwa namba. Kwa hiyo sasa utasahihishiwa mtihani wako kwa halali kwa namba ambayo ulitakiwa ufanye nayo kwenye mtihani. Kwa matokeo yako yatatoka kama ulifanya mtihani. Na kwa mujibu wa kifungu cha 48 cha kanuni za mtihani wa 2016, shule ya awali ya msingi Chalinze Modern Islamic inafungiwa kuwa kituo cha mitihani kwa sasa hivi, kwa sababu hawa walihusika walikuja kujua makosa yaliyofanyika, badala hata ya kutoa taarifa. Kama ilikuwa ni uzembe ambao ulikuwa hauna nia mbaya, badala ya kutoa taarifa walienda kuambia wanafunzi msitoe taarifa. Wale ambao ni waajiri wa serikali tumeandika barua wachukuliwe hatua za nidhamu, na naamini watafukuzwa kazi. Sidhani kama kuna adhabu zaidi ya kutosha kutuma ujumbe kwamba hatutaki kufanya uzembe kwenye mitihani zaidi ya kuwafukuza kazi moja kwa moja. Pili, shule hii ni shule binafsi. Tunaifungia kuwa kituo cha mitihani kuanzia sasa hivi, hapataruhusiwa kufanyika tena mtihani pale. Lakini mwenye shule, walimu waliohusika awafukuze kazi mara moja, na asipowafukuza kazi, kamishna wa elimu na kuagiza futa usajili wa shule, tunafunga shule moja kwa moja.
Mama Yuko Kazini.